Kipenga hichi na uhakika kabisa imekuwa ikisubiriwa kwa takriban masaa 48 hadi zaidi kidogo. Ni kipenga ambacho nchi nzima naamini kabisa kwa simu ambazo nimekuwa nikipigiwa, maoni ya watu nikikutana nao katika heka heka za kila siku, lakini pamoja na ujumbe mbalimbali ambao nimekuwa nikitumiwa, kwa hakika nilikuwa najua kabisa kwamba hichi kipindi cha leo kinasubiriwa kwa hamu kubwa. Na nikuhakikishie kitu kimoja, mpenzi mtazamaji wa Kipenga cha Mwisho, tumejiandaa ipasavyo. Kawaida umezoea kuona na kuaga na wachambuzi wawili. Leo kuna timu kubwa zaidi, timu ya watu waliobobea, walioshiba sheria, wanazifahamu vizuri, na kwa hakika kabisa yale maswali yenu ambayo mmekuwa mkijiuliza leo tunayatamatisha kwa maelezo ya kinifu kabisa na wachambuzi wenzangu hapa, Hussein Kalindo, Simon Mbelwa, Omar Yusuf.
Naam, naam.
Naam.
Vipi hali jamani?
Salama.
Tuko salama kabisa.
Salama kabisa.
Mko vizuri?
Tunamshukuru Mwenyezi
Sana zaidi.
Tuko vizuri kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Niwahakikishie jambo moja.
Naam.
Ogopeni kitu kinachoitwa imani. Kiogopeni sana kitu kinachoitwa imani. Watu wana imani kubwa na kipindi cha leo cha Kipenga cha Mwisho. Imani hii inatokana na nini? Weledi ambao tumekuwa tukionyesha katika vipindi vyetu vyote. Watu wameongea sana offside, sio offside, goli, sijui hivi, sijui nini, lakini mwisho wanaishia kwa kuambia tusubiri kipenga cha mwisho, au sivyo?
Sahihi kabisa.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya weledi tulioonyesha kwenye hii kazi. Sasa ni waombe tunyoshe. Tunafanyaje?
Kunyoosha kwa mujibu wa sheria.
Omar, tunafanyaje?
Tunanyoka.
Hussein,
Kunyoosha
tunanyosha kisawa sawa.
kabisa.
Kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu.
Tukapanda mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja tunakwenda darasani. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na sasa bila kuchelewesha, kwa sababu leo tuna matukio mengi, ni kuambie tu kitu moja. Kuna matukio mawili nimeacha, tutakuja nayo kipindi cha pili, na najua mnayajua hayo matukio yatakuwa ni matukio gani. Lakini kabla hatujaenda kule, naomba nichukue fursa hii kuishukuru kampuni ya Africarriers kwa kuweza kutupa udhamini kwenye kipindi cha Kipenga cha Mwisho cha pekee kabisa, na kwa kweli tunakushukuru sana Africarriers ambao wanajishughulisha na uuzaji wa magari na magari kwa aina ya aina mbalimbali, lakini pia ni magari ambayo unaweza ukalipa cash au ukafanya down payment ya 50% kisha nyingine unamalizia. Asante sana Africarriers. Sasa tunasonga mbele. Dabi imechezwa.
Ndio.
Watu wanaizungumzia sana goli la Simba walilofungwa kwamba offside, mwingine sijui foul, mwingine sijui kitu gani. Kwa sababu ni hiyo tu wao wamezungumzia, nikamwambia hiyo tutaiweka kipindi cha pili. Tuna kitu tunatakiwa kuelewa. Matokeo ya mechi ya mpira hutokana na matukio mbalimbali ambayo yapo ndani ya dakika 90. Kwa wenzangu ambao mlitizama hii mechi vizuri, kuna mchezaji anaitwa Boka wa Young Africans. Ni mchezaji ambaye amekuwa na heka heka za kivyake vyake.
Hebu tuanze kutizama hii tukio, matukio yake ambayo yalimhusisha Boka, lakini mwisho kuna mchezaji mmoja ambaye nilipenda sana nidhamu yake. Tunaanza na hii hapa kwanza. Wachezaji wawili, mmoja wa Simba wa Yanga, wameenda chini. Angalieni kitu Boka amekifanya. Nini ilikuwa kusudio lake? Omar, nianze na wewe. Kusudio la Boka hapa ilikuwa nini?
Kusudio lake
Yeah. Nia yake ilikuwa nini kufanya hichi?
ni utovu wa nidhamu tu, kwa sababu hapo faulo na mwamuzi ameshapiga filimbi, na kama akishapiga filimbi ina maana kashaashiria ni nini, ni faulo inaenda sehemu fulani, yeye anakwenda kumpiga faulo hiyo.
Aha. Okay. Ndio. Hivi ilihukumiwa faul hapa eh?
Unaona filimbi kashapuliza direction, kashaonesha direction.
Aha, firimbi direction. Okay. Sawa.
Kwa hiyo yeye anakwenda kumpiga mpira mchezaji alola chini kwa makusudi,
Okay.
anapiga mpira kwa makusudi.
Sawa. Aha.
Alikuwa anastahili kadi
Kwa kitendo hichi
kwa kitendo hiko. Boka alikuwa anastahili kadi,
unavyomwona Ahmed Arajiga hapo alipo, hiyo tukio
hajatoa kadi.
una uhakika ameiona?
Na ili tukio kaliona kwa sababu limefanyika mbele yake. Wewe mrudishe nyuma.
Hii hapa.
Unaona?
Ngoja tuende nyuma kidogo hapo. Ahmed Arajiga anamwona Boka akiupiga huo mpira.
Anamuona. Anamuona hapo, yuko mbele yake.
Mbelwa.
Naam.
Arajiga kweli anamwona Boka akipiga mpira hapa?
Nani ukimwangalia mimi kwa mtazamo wangu Arajiga hakumuona tukio alilofanya, hakumuona. Lakini kama hakumuona yeye, alipaswa kumuona hata assistant mwamuzi msaidizi.
Angeweza kumsaidia.
Angeweza kumsaidia kwa sababu yeye ndo alikuwa open kuona tukio wazi zaidi.
Sawa. Unadhani hapa maamuzi gani yangechukuliwa?
Kwa kosa alilofanya Boka, hiyo ni kosa kwa sababu amepiga mpira mchezaji.
Yes, unachukua maamuzi gani? Wote tunajua ni kosa.
Maamuzi ya kumuonyesha kadi ya njano.
Hussein Kalindo. Yellow card.
Unajua, kabla ya yote hapo, kwanza mwamuzi ile tukio alikuwa katika usahihi wa kuliona. Licha ya kuwa katika usahihi wa kuliona, kitu kilichompeleka zaidi alikwenda kwa majeruhi kabla ya jambo lolote.
Sawa.
Alipotazama akatazama majeruhi, hakumtazama yule.
Yes.
Yule alikwenda katika njia kama hakukubaliana na yale matukio, ni utovu wa nidhamu.
Okay.
Ila alichokifanya mwamuzi, akaamua kumwacha kwanza kipindi hichi ili tuendelee na mchezo.
Okay.
Endapo kama atarudia anaweza akamwadhibu, ila kwa vizuri zaidi angekwenda hata kumuonya hata kwa mdomo.
Alifanya vile.
Na kama alifanya hivyo alikuwa sahihi, alifanya kwa mdomo.
Alifanya hivyo. Alienda akamwonya kwa mdomo na alimwambia sitaki vitu kama hivyo.
Okay, sawa.
Ilikuwa mapema sana, dakika ya 19 ya mchezo.
Kama alimuonya kwa mdomo sahihi.
Sawa.
Yeah.
Sasa umeona hiyo? Hii ni dakika ya
19.
18 au 19.
19 ya mchezo.
Okay.
Sawa. Angalia tukio hili hapa. Mpira hakika umetoka na ulimgusa mwisho mchezaji wa Simba kabla haujatoka. Nadhani ilikuwa Ahwa. Dakika ya 32 ya mchezo. Ile ilikuwa dakika 19. Dakika 12 baadaye anafanya kitendo cha utovu wa nidhamu. Sawa. No doubt. Hii ni tukio la tatu. Ngoja kwanza tu discuss hili la nani, la Boka kudunda mpira. Hapo. Sawa. Arajiga hapa alighaflika. No doubt kwamba mpira ulitakiwa kuelekea lango la Simba.
Sahihi.
Lakini kwa sababu mchezaji wa Simba alinyanyua mkono, nadhani alikuwa ni
Shomari Kapombe kama sikosei, sijui.
Yeah. Sina uhakika alikuwa mchezaji gani, but Arajiga ashatoa maamuzi.
Ndio.
Wewe unachukua mpira unaudunda chini. Sawa. Arajiga kaenda kamwonyesha kadi ya njano. Though alikuwa amekosea yeye Arajiga, but alienda akamwonyesha kadi ya njano. Baada ya kumwonyesha kadi ya njano, kuna somo hapa limetokea. Naomba muangalie uamuzi huu mwingine ambao Arajiga atachukua. Yellow card ya nani? Ya Boka. Then inafuata tukio lingine. Hii hapa. Ahoua akamchezea foul hapa Mudathir. Arajiga hakuchukua maamuzi. Kisha inakuja inatokea Ahoua akachezewa yeye foul. Unaona kitu ambacho Prince Dube alitaka kufanya?
Yeah.
Mimi nilipenda sana hichi alichokifanya Prince Dube. Alitaka kuudunda mpira.
Ndio.
Lakini kwa haraka akakumbuka mwenzangu Boka alionyeshwa kadi ya njano, akauvumilia.
Sahihi.
Kwa nini nasema hapa nani alivumilia? Dube nature yake, hulka yake, tabia yake ni mtu mwenye nidhamu.
Yeah.
Sasa kwa nini nimekuja na hii? Timu zetu nne sasa hivi ziko kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Young Africans, Simba Sports Club, Azam Football Club na Singida Black Stars.
Big.
Sawa? Wao washakuwa kioo. Na unapokuwa kioo unatakiwa uwe mfano. Na kioo wenyewe sasa wanakuwa ni hawa wachezaji. Ningeshauri, nilisema mwaka jana, lakini msimu uliopita, narudia tena. Timu zetu zina uhitaji wa kuwa na watu wa filosofi ya kuongea na wachezaji, kujaribu kuepuka vitu ambavyo vinaweza vikaleta kadi zisizokuwa na
msingi.
Kuna sheria mpya imetungwa sasa hivi. Golikipa anaruhusiwa kukaa na mpira sekunde ngapi?
Sekunde 8.
6, 8.
8.
8.
Sawa. Afanye nini kwenye sekunde 8?
Ushatoka mpira kwenye himaya yake. Ndani ya sekunde 8. Mpira ushatoka kwenye himaya yake.
Kutoka vipi?
Yaani kasha mawili aupige au kama kauanzisha uwe mchezoni Ndani ya sekunde 8.
aweke mchezoni. Ndani ya sekunde 8. Asipofanya hivyo
anahesabiwa moja tena kwa sauti. 1, 2, 3, 4, 5.
Mwamuzi akiwa wapi hapo?
Mwamuzi? Mwamuzi siko uwanjani, anamhesabia kabisa.
Mimi na wewe hapa tuko karibu. Kipa akiwa amedaka mpira, mwamuzi anatakiwa kuanticipate kwamba mpira unaenda wapi. Kwa hiyo anaweza akawa kama yadi 25 kutoka, atahesabu,
Anaweza akasogea hivi Atamhesabia ili na yeye asikie.
Ni kwamba endapo kama itatokea tukio kama hilo, ni kwamba anatakiwa aruhusu mchezo huo umeendelea, au akiendelea kuushika kwenye himaya yake, basi itakuwa ni kona.
Mara ya kwanza kona.
Mara ya kwanza.
Mara ya pili?
Mara ya pili tena kama litamtokea tena hivyo hivyo, basi itaonekana ni mazoea ya kila wakati kuwa linamtokea hilo jambo analifanya kwa maksudi.
Ndio.
Na ikishakuwa ni maksudi basi ataonywa kwa yellow kadi.
Mara ya tatu?
Kona. Mara ya tatu itakuwa kwa sababu kishapata onyo, utakuwa makini zaidi.
Amefanya, imetokea, kafanya.
Tunaanza tena katika utaratibu ule wa kuanza kumsubiria, sio utampa kadi nyekundu moja kwa moja, utaenda kumuonya sasa kwa mdomo ukirudia kadi nyekundu. Kwa sababu wakati mwingine inabidi utumie busara. Ndio maana katika sheria namba 18 tunaambiwa, sheria zipo 17, ila 18 tumia na busara.
Sheria 18 imekuja mpya.
Wanasema busara.
Okay.
Lazima uwe na busara. Unajua hata wengi hapa, kuna mtu mmoja aliniuliza siku moja.
Hivi kwa nini uwanja wa mpira au sheria zinakuwepo ni sheria? Ili tuseme sheria maana yake ni usalama.
Ndio.
Usalama wa nani? Ndio ile sheria namba 0. Usalama wa wachezaji.
Ndio.
Usalama wa kiwanja, usalama wa refari na vilivyomo ndani ya kiwanja Pamoja na mashabiki.
pamoja na mashabiki.
Sasa tukienda katika sheria namba 18, na maana ile busara ndio itatumika kwenda kumuonya tena, bwana wewe utakusababisha mimi nikuondoe. Sihitaji.
Unaweza ukatumia busara ukasema bana, mimi mechi sitatumia clause ya sekunde 8 kwa goalkeeper.
Tucheze. Haiwezekani. Ni lazima ufuate sheria zinavyozungumza, ndio maana unampa yeye ya kwanza.
Ungeniambia bana, unaweza ukatumia busara, nikamwambia basi haina haja ya kuwa na sheria. Haya, angalia hii hapa.
Ndio.
Sekunde ya ngapi?
37.
37.
38.
38. Na
Sekunde ya 37.
37. Dakika 8.
Tukihesabu 8 hapa, 37, 38 na 9, 40 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5. Mpaka sekunde ya 45 anaruhusiwa kumiliki mpira. Sawa?
Yeah.
Twende. Hajaanzisha, hajaanzisha, hajaanzisha. Anatembea nao hapo, anataka kuanzisha hapo. Sekunde ya ngapi?
48.
Alitakiwa kwenda nao mpaka sekunde ya
45, maana yake ameenda sekunde 11 ya.
11.
Ya, 11.
No decision. Sawa? Play on. Hakuonywa wala hakuambiwa chochote. Hii ya pili. Sekunde ya ngapi?
43.
43 na 8, 51.
Ya.
Sawa. Dilbert kadaka mpira, analala chini. Oh no.
Umepitisha sekunde kwenda mpaka sekunde 54 nafikiri.
Mpaka sekunde ya 51 ndo amenyanyuka.
Ilitakiwa.
52 hiyo. Sawa. 52. Hajauachia mpira hapo.
Ndio.
53.
Mpaka 54 nimeangalia.
Sawa. Sawa. Sekunde 11.
Sekunde 11, naam.
Tunaweza tukasema nini? Arajiga why hii alikuwa haichukulii hatua? Simon Ebru?
Kazi sasa si, yani si nijibu nini kwa sababu waamuzi walikuwa kwenye kozi kabla ya ligi kwanza. Na hawa wana kozi zao kila baada ya miezi mitatu.
Ndio.
Za FIFA.
Ndio.
Na katika amendment ambazo zimeongezwa zina mabadiliko hii. Wamefundishwa, wanajua. Nirudi kwa mwenzangu Hussein alivyosema sijui busara. Busara zikizidi,
Mimi nimechukua tu haya matukio mawili.
Busara zikizidi sana katika sheria tunakwenda nje. Kwa nini nasema hivyo? Umezungumza hapa timu zetu zinacheza kimataifa.
Yes.
Kimataifa hakuna busara mzee. Kwa hiyo alipaswa kuonywa kwa sababu hii ni ya pili, ya kwanza
Nani alipaswa kuonywa? Djigui Diarra.
Djigui Diarra na mwamuzi.
Arajiga alipaswa amuonye. Sasa kwa sababu Arajiga hakumuonya Djigui Diarra, sisi tuchukue fursa ya kumuonya Arajiga kuwa makini na vitu hivi.
Amuonye kwa taratibu zile za Exactly.
Kwa sababu atakuwa anaenda yeye sasa kuchezesha nje huko.
Kabingwa, shirikisho na kadhalika.
Asiendekeze vitu hivi.
Sana.
Sheria zipo zifuatwe.
Sahihi kabisa.
Haya. Naanza tuwatizame sasa assistant referees. Hussein, kwako hapa. Right? Nilijiuliza why offside? Nilijiuliza sana Kwa nini offside? Lakini kaja kugundua kitu kimoja. Kasim Mpanga yuko makini mno.
Yes.
Amekomaa sasa hivi Kasim Mpanga. Wakati mpira unatoka kwa Mudathir Yahya kwenda kwa Prince Dube. Ha? Positioning ya Kasim Mpanga ukiona perfect. Sawa. Ukiona mguu wa Roshin unaona kabisa upo juu ya mstari wa Prince Dube umeongezeka sentimita.
Hussein, Yeah.
Umakini wa hali ya juu, au sivyo?
Vibaya mno. Yeah.
Nije kwa Mudathir Yahya. Almanusra alikuwa afunge goli dakika ya 28 ya mchezo. Pasi ya kutoka kwa Prince Dube, mpira ukampita nani hii. Mwanzoni niwe mkweli, wakati naangalia mechi nilihisi Kasim Mpanga kaondoka na offside. Bwana, kwa jicho la kawaida hapa mnawasemaje?
Hamna offside.
Hamna offside.
Hamna offside.
Kwa nini hamna offside?
Hamna offside hapo.
Kwa nini hamna offside?
Kwa eh?
Beki defender wa mwisho yuko wapi hapa wa Simba?
Defender wa mwisho wa Simba. Huyu sikatoka na mpira huku kwani kapasiwa?
Labda ni tafsiri tu.
Huyu sikatoka na mpira.
Subiri Hussein, subiri.
Ngoja kwanza. Huyu ule mpira
Prince Dube ametoka na mpira huko nyuma.
Yeah. Ngoja. Kama offside. Yaani kama unaweka offside hapo. Kama offside hapo. Basi Prince Dube. Lakini sio Mudathir. Kama offside Prince Dube.
Hussein, tumalizie kabla hatujaenda mapumziko hapa.
Tunapozungumzia katika sheria namba 11, kwa sababu mpira umekwisha tangulia mbele na yupo golikipa, maana yake huwezi tena ukamtafsiri huyu aliyezidi ukasema ni offside.
Omar Yusuf referee, tatizo la Omar Yusuf, subiri Hussein, subiri. Omar Yusuf referee, alafu anataka kuchambua kazi ya assistant referee. Haya, msikilize assistant referee.
Twende assistant.
Leta.
Maana yake golini kuna golikipa.
Yes.
Ni second nani
First, last, First opponent.
wa kwanza. Wa pili unakuwa ni mpira. Kwa sababu ule mpira umetangulia mbele.
Sio lazima, sio lazima tuwe na wapinzani wawili.
Huwezi tena ukamwadhibu huyu ambaye amezidi, hata wakizidi 10. Maana yake sio offside.
Hamna offside.
Sawa bwana.
Sawa.
Kwa hiyo mtazamaji, sio kila mara tunamtizama mpinzani wa pili kutoka mwisho. Kuna wakati tunauangalia, je, mpira ulikuwa wapi? Sasa hii ni warm up kuelekea katika tukio letu kubwa ambayo linakuja muda si mrefu, muda si mrefu inakuja. Kulikuwa na penalty call ya Young Africans kwenye hii free kick. Israel Mwenda akapiga mpira, Kibu Dennis Prosper ameuzuia huo mpira. Handball, hakuna handball hapo. Mbelwa.
Naam.
Kuna handball hapo?
Aya, ni ipo.
Ha?
Ipo.
Mkono upi?
Mkono wake Kibu Dennis, mkono wa kulia.
Aha.
Haujakaa katika maeneo yake sahihi.
Okay.
Ili kusitokee foul.
Okay.
Mikono yake imecheza.
Kaongeza size ya mwili.
Ameongeza size ya mikono.
Mkono upi?
Mkono wake wa kulia wa Kibu.
Wa kulia, eh?
Yes.
Lakini alikuwa ameupa mpira mgongo.
Sawa, si sababu. Kuupa mpira mgongo sio sababu ya kutokuwa faulu. Yeah.
Bana, leo muda utakimbia sana. Na mimi nataka tutenge dakika 30 kwa ajili ya
Karuka kama kipa bwana.
mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea sasa tunakuja katika Talk of the Day.
Kipindi cha pili cha kipenga cha mwisho ndo hiki hapa sasa kinaenda kuanza, na bila kupoteza muda, najua vizuri kabisa nini unachokisubiri, nini unachotaka tukuelekeze, lakini bado endelea kusubiri kidogo. Lile unalolisubiri wewe linakuja na litakuja kwa upana wake. Tumetenga dakika 25 kwa ajili ya kuizungumzia tukio hilo moja, na si lingine ni goli la Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kabla ya hapo kuna hii tukio. Hii watu hawajaiongelea. Haijaongelewa kabisa. Sijasikia kokote. Hakuna mtu ameizungumzia hii. Na hii mimi nimshukuru ndugu yangu Shamis. Anambia kazi hivi, unajua watu wanapiga kelele goli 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 goli. Hili nikaambia kaka, hili nalo kipenga cha mwisho kinapokuja kinakuja kusakafia. Na nashukuru Mungu kwamba leo tena tunaenda kusakafia yale yote minong'ono ya watu na nini. Hapa leo tunamaliza kila kitu. Mnakumbuka hii tukio? Nani amemsikia mtu yote akizungumzia hii tukio? Wazee, oi, hey, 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 amkeni, amkeni, vipi? Sijawaleta kuja kupozi hapa eh?
Hakuna.
Ngoma ndo
Halijazungumzwa hilo.
Nani amesikia hili likiongelewa?
linaangaliwa hilo. Hilo halijazungumzwa hilo.
Eh?
Halijazungumzwa hilo.
Halijazungumzwa hilo.
Kwa hiyo mpaka tu eh? Wazee.
Halijazungumzwa hilo.
Hamna, sisi tuko makini.
Unajua watu wanakusikiliza ili tutazame kwa ajili ya
Tuko makini.
Leo mimi sitakiwi kuchambua, nyie nimewaleta ili nyie ndio mchambue.
kutafsiri.
Twende kazi.
Nani? Mbelwa.
Yes sir.
Unakuwepo wewe na Omar Yusuf, wewe na Mzee Mteza, Omar Yusuf na Mzee Mteza.
Hakuna shida, hakuna shida.
Leo muko watatu. Eh?
Tuendelee.
Hii vipi?
Tuendelee.
Hii dakika ya 81 ya mchezo.
Yeah.
Dumbia anakimbizana na Rushine. Rushine anakwenda chini. Ahmed Arajiga kahukumu foul. Angalieni vizuri. Kuna foul hapa?
Hakuna.
Hakuna faulu, hata mimi nasema hamna faulu.
Eh?
Hakuna faulu.
Kwa nini hakuna foul? Rushine ameendaje chini?
Kwanza wakati mpira unakwenda, mchezaji wa Young Africans hakuna contact yote, amemkwepa kabisa.
Amemkwepa?
Amemkwepa, Hajamgusa.
Hajamgusa? Hakika?
Hakika kabisa kwa macho yangu.
Inawezekana macho yako yanahitaji miwani.
Inawezekana, lakini si vai miwani mimi, lakini mimi kwa macho yangu.
Eh?
Kwa macho yangu mimi naona kabisa hajamgusa, hamna contact yote, speed yake, labda tuende taratibu tuone.
Hii hapa nakupelekea taratibu. Taratibu. Kafanyaje? Dumbia kamfanya nini hapa Rushine?
Hapana, macho yangu ya nyama hajamgusa.
Amemgusa?
Alichokifanya Dumbia, maana yake baada ya kumuona yule anakuja kwa kasi na anaweza kupita mbele yake, aliamua kusimama, yule akapita moja kwa moja na kuanguka, Akapunguza mwendo.
Akapunguza mwendo. Na Rushine alichokuwa anasubiri kwamba Dumbia anavyoenda kwenye mpira ampe mwili, amuondoe au chukue mpira.
Yes.
Sasa ile anataka kumpa mwili akakuta Dumbia amemute.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Yeye akapitiliza.
Ndio.
Yeah.
Na kwa sababu alitaka kumpa mwili, obviously kuna nguvu alikuwa amekuja nayo. Sasa unapokosa balance ndio hichi kinaenda kutokea.
Angeumia vibaya. Yeah, na angeumia vibaya alipoanguka.
Na niseme tu kitu kimoja kwamba angalia position ya Ahmed Arajiga.
Ndio.
Wakati mpira unapigwa, unamwona alipo Ahmed Arajiga? Eh?
Yeah.
Ndio.
Unamwona eh? Then mpira uko hapa. Ngoja. Ngoja wakae sambamba hapa. Nataka tuangalie na movement ya Mohamed Mkono. Kuna ishara yote ameitoa hapa? Hapa.
Hamna ishara hapo.
Hakuna ishara yote ambayo Mohamed Mkono ameionyesha.
Eh?
Hakuna ishara yoyote Mohamed Mkono ameonyesha.
Kati ya Mohamed Mkono na Ahmed Arajiga, nani alikuwa karibu hapa?
Mohamed Mkono alikuwa karibu zaidi ya Arajiga
Mohamed Mkono.
Distance kutoka hapa walipo Dumbia na Rushine na sehemu ambayo tuseme labda kuelekea katikati ya uwanja, kama yadi ngapi hapo tunaweza tukapata?
kutoka alipo Rushine. Kama yadi
Rushine na Mohamed Mkono.
kama
Au na nani?
Kuelekea katikati ya uwanja
25 hivi. Kama 25.
Kama 25 hapo.
zipo yadi 25 hapo.
Yeah.
Okay, tuseme Arajiga na hii tukio kulikuwa na umbali wa yadi 25.
Yes.
Nani hii tukio na Mohamed Mkono kuna umbali wa yadi ngapi?
10.
Hakuna yadi 10. Sizioni.
Ndio chukua hizo hizo 10.
Is it
Kumbuka mtizame nani Mohamed Mkono ameingia ndani ya uwanja, hayupo kwenye touchline.
Kenda kumsaidia zaidi kwa kupitia ndani, ili mwamuzi kwa sababu yupo mbali, yeye anaruhusiwa kuingia na anachukua upinde wa kutoka nje akiliona tukio kwa usahihi kumwambia mwamuzi, kumsaidia mwamuzi
Umeona? Yes. Yeah. Bali ndio. Ndio. Kumsaidia mwamuzi. Na hii huwa inatokea wakati gani? Kwenye counter attack.
pale ambapo mwamuzi
counter, yes.
Na mwamuzi amebaki mbali, msaidizi wake anaingia ndani kwa ajili ya sawa.
Iko mbali. Sahihi.
Kwa hiyo naamini kabisa Arajiga alitakiwa kumtizama Mohamed Mkono na
Sahihi kabisa. Support assistant. Yes. Yes.
bila shaka hii move ingeweza
Sahihi.
Na ukiliangalia vizuri hilo halijaongelewa.
kuendelea. Hili bwana, hili halijaongelewa kokote.
Halijaongelewa, hawaoni, wanaangalia matukio mengine ambayo
Na hilo ukiliangalia vizuri
Kila mmoja amebaki goli offside sio offside.
ndio maana yake.
Twendeni
ndo
Na
kwenye goli
alikobaki.
ndicho wanachokisubiri.
sio offside au sio offside. Twendeni sasa kwenye goli offside au sio offside. Jamani, si mnataka kujua goli offside au sio offside au vipi? Sasa kabla hatujaanza kuplay hii, wote sisi sheria tunazijua, lakini nataka tujikumbushe sheria. Nimewaletea hizi hapa sheria namba 11 na sheria namba 12. Hebu naomba tuzitizame kwanza hizo sheria namba 11 na 12, tunajikumbusha kabla hatujaenda sawa.
katika
Tukio la utata.
Sheria bado
sheria zipo.
Haya bwana,
Zipo.
Yaani
wanasema hivi, tunaanza na ile sheria ya kwanza, ile sheria namba 11. Hussein, mimi nitazisoma alafu wewe utakuwa unazichambua kadri tutakavyokuwa tunaenda nazo hapa, sawa eh?
Haina shaka
Offside position. It is not an offense to be in an offside position. Tumekubaliana?
kabisa.
Sio kosa kuwa kwenye nafasi ya kuotea.
sahihi.
Ndio.
Sawa?
Ni sahihi.
A player is in an offside position if any part of the head, body or feet is in the opponent's half, excluding the halfway line.
Yeah.
Tukiacha mstari wa katikati ya uwanja.
Mstari wa katikati.
And any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both the ball and the second last opponent. Sawa? The hands and arms of all players. Naomba hii muzingatie. The hands and arms of all players, including the goalkeepers, are not considered.
Consider, yeah.
Kwa sababu kuna sehemu watu wanasema angalia mkono wa Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Mzengeli.
We are not considering mkono wa Max Nzengeli. Hii tunaiacha hapa hapa.
Ndio.
Wala huko kwenye tukio tusiende kuliongelea hilo. For the purpose of determining offside, the upper boundary of arm is in line with the bottom of the armpit. Hii Hussein utakuja kutuelewesha vizuri.
Nitaelewesha vizuri zaidi.
Sawa eh? A player is not in an offside position if level with the second last opponent, last two opponents.
Opponent.
Sheria inaendelea.
Ndio.
Sawa eh?
Yeah.
Inafuata ya pili,
Kipengele cha pili.
a player, au tuanze kwa kusema offside offense. Ile ya kwanza ilikuwa
Kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Kuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Sasa hii kosa offside offense.
A player in an offside position at the moment the ball is played or touched by a teammate is only penalized on becoming involved in active play by interfering with play, by playing or touching a ball passed or touched by a teammate. Interfering with an opponent, naweka kwenye mabano, interfering with an opponent by preventing an opponent from playing or being able to play the ball by clearly obstructing the opponent's line of vision or challenging an opponent for the ball, or hapa kuna kitu lazima kitazingatiwa. The first point of contact of the play or touch of the ball should be used. Pale mpira unapoguswa tu.
Kika.
Pale unapoguswa tu. Tunaangalia however the ball is thrown by the goalkeeper. However, when the ball is thrown by the goalkeeper, pale goalkeeper anaporusha ule mpira, sio first touch, hapa inakuwa last touch, au sivyo?
Wachia. Last touch.
Yeah.
Haya. Pia inaendelea kwa kusema tumeona sheria namba 11. Sawa? Nawaletea kabisa na kabla hatujaenda huko, hebu ngoja kwanza tuangalie hii sheria sasa. Hapa tunaanza hapa. Sawa? Tuna dakika 20 hapa bila shaka.
Haina shaka.
No comment at all mwanzoni. Tuangalie tu tukio linavyoenda. Tujikumbushe nini kilichotokea kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nimewachorea mstari wa offside hapa wakati Max Nzengeli anaucheza huo mpira. Pacome Zouzoua alikuwa ameotea hapa.
Hapana. Sasa labda nianze. Wanasema hivi, nataka nianze hapa hapa kutokana na tukio hilo hapo.
Unataka uanze moja kwa moja? Aha.
Awali umetuambia kuwepo kwenye nafasi ya kuotea sio kosa.
Basi tusianze hapa.
Tusianzie hapo eh? Nitaka niende vizuri katika hilo tukio hapo hapo.
Tuanze. Ngoja tukuonyeshe sehemu ya kwanza.
Ah, basi haina shaka.
Sawa, nitakuonyesha sehemu ya kwanza. Kuna sehemu tamu ya kwanza. Hii hapa ya sehemu. Hii hapa ya sehemu. Sawa.
Hiyo hapo tunasema kuwepo kwenye nafasi ya kuotea sio kosa. Hata kama
Tunaanza kwanza, ngoja nitumpe namba Prince Dube. Huyo hapo. Sawa eh? Max Nzengeli.
Huyo hapo.
Huyo hapo wa pili. Pacome Zouzoua Namba 3.
Namba 3. Sawa.
Haya, twende kwa hizo namba.
Ukimtazama namba 3 yupo katika nafasi ya kuotea. Na kuwepo kwenye nafasi ya kuotea sio kosa.
Ndio kipengele cha kwanza kwenye sheria namba 11.
Kwenye sheria namba 11.
It is not an offense to be in an offside position.
Sio kosa.
Tumekubaliana.
Tumekubaliana.
Twende.
Bahati nzuri pale ulikuwa umetafsiria ukasema yupo mbele zaidi ya goli la timu pinzani kuliko vyote. Ile kuliko vyote wanakusudia ni golikipa au wapinzani wawili.
Yes. Yeah.
Mpinzani wa kwanza ni golikipa, aidha na mpinzani mwingine au mpira.
Ndio. Mpira. Hapa hata mpira haupo.
Hapo mpira bado haujafika.
Yuko goalkeeper peke yake.
Hapa ni golikipa ndio mpinzani namba 1. Hajakuwepo mpinzani namba 2.
Okay.
Sasa tuendelee.
Kwa hiyo mpaka hapa Pacome Zouzoua yupo kwenye nafasi ya kuotea.
Mpaka sasa hapo yule yupo kwenye nafasi ya kuotea. Ila sio kosa kuwepo pale.
Hatumhukumu hapa.
Hatumhukumu.
Humhukumu?
Hapo sijamhukumu kabisa, hayumo.
Nani? Mbelwa.
Hatumhukumu.
Hayumo.
Unamhukumu?
Humhukumu?
Kabisa.
Kajenga nyumba huyo.
Hayumo.
Baharini. Kajenga nyumba baharini hapo.
Hawezi kuadhibiwa.
Hukumu bado.
Haya, twende kazi. Hapo
Bado yupo katika nafasi ya kuotea. Ila kama mpira ungekwenda kwake ina maana tungemhukumu. Hapo Max hakuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Ndio anaondoka na mpira.
Jamani, mimi nimeomba dakika 20 ngoja kuichambua hii tukio.
Turudi tena hapo hapo.
Mpira wakati umetoka kwa Dube.
Unakwenda kwa nani?
Kuna wachezaji wawili wa Yanga, kuna wachezaji watatu wa Simba.
Ndio.
Sawa. Katika wachezaji wawili wa Yanga, mchezaji mmoja yuko kwenye nafasi ya kuotea, wa pili ambaye ni Max Nzengeli, ambaye watu walikuwa wanataka tumhukumu kwa kunyosha mkono, lakini sheria imekataa kwamba hatuchukui consideration ya mkono.
Hayupo. Mkono
Sahihi.
Au sio?
Ndio.
Simzungumzii Mohamed mkono hapa, hapa nazungumzia mkono wa Max Nzengeli.
Nzengeli.
Sawa eh?
Kabisa yani.
Haya, twende mbele, mpira unaenda, Max anaondoka na mpira.
Ndio.
Huyu hapa. Sawa. Max Nzengeli huyu hapa anaondoka na mpira.
Ndio.
Pacome bado yuko kwenye offside position.
Na sio kosa kuwepo katika nafasi hiyo.
Sio kosa. Mpaka hapo hatumhukumu.
Bado ile sio kosa, Hatumhukumu.
Yeye acha endelee kubaki pale.
Acha endelee kubakia.
Haya. Sawa. Twende hapo. Hapo
Bado Max anaendelea na mpira na anaruhusiwa kuendelea na mpira.
Hapana. Hii duara hapana. Nimechemka. Ngoja niweke hapa. Hapo
Bado Max anaruhusiwa kuendelea na mpira wake.
Hapa kama Pacome angeugusa huo mpira
ndio angeingia katika taratibu za kuonesha kauingilia mpira au kaingilia mchezo. Maana kitendo pale wanasema ni kuucheza au kuugusa. Sasa atakuwa amecheza au kaugusa. Kwa maana anatoka katika nafasi ile ya kuotea kenda kuucheza mpira, aidha kuucheza au kuugusa.
Haya. Hapa.
Sasa hapo hapo simamia hapo.
Hapa.
Mpira umeshakuwa mbele ya nani? Ya Wote wawili.
wote wawili.
Maana yake mpinzani namba 1 golikipa, mpinzani namba 2 nani? Mpira.
Mpira.
Hata ule Pacome swala la kusema offside tena halipo.
Kwa hiyo hapa hanufaiki hapa.
Hapo kitendo alichokuwepo hapo sio kusema la kunufaika. Kunufaika ni kitendo namba 3 kwenye gain advantage. Hiyo ni tafsiri nyingine.
Gaining advantage by being in that position.
Hiyo ni nyingine.
Ambayo mara nyingi inatokana na rebound.
Na rebounds au mpira umekwenda kwa golikipa akiwa katika nafasi ya kuotea, umepigwa kule, umekwenda moja kwa moja kwa golikipa, ukirudi kwake ndio tunasema gain advantage. Au umegonga goal post au crossbar ukarudi kwake, pale tunasema amepata faida ya kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Lakini hii mpira huu, nisikilize, Mpira huu bado upo na ndugu yake na wala hampasii, kausogeza mbele.
tayari ulikuwa mbele.
Tayari mpinzani namba 1 golikipa, mpinzani namba 2 mpira. Sasa ile offside hakuna tena neno offside. Kile kitendo cha kusema sasa offside
Mpaka hapa hatumhukumu tena.
hatumhukumu kabisa, hayumo tena neno offside halimo.
Kwa hiyo hapa kitendo anachokifanya Maxi ya kwenda na mpira, sawa? Max ana hii hapa. Hapa ndio Max anaucheza mpira, Pacome amebaki nyuma, au sivyo?
Ndio.
Hakuna namna hapa Pacome tutamhukumu kwa offside.
Offside.
Jamani, ndivyo ilivyo.
Tuko sahihi na tuko pamoja anachokiongea.
Ndivyo ilivyo. Iko sahihi kabisa.
Yaani hapa hakuna kupinga. Yaani iko sahihi kabisa kwa mujibu wa sheria.
Yaani iko sahihi kabisa.
Uhakika?
Uhakika kabisa. Uhakika kabisa.
Jamani.
Kabisa.
Kweli
kabisa uhakika. Yaani labda uhakika labda wewe mwenzetu hauna uhakika.
Uhakika kabisa.
Hebu kuweni makini jamani. Jamani.
Uhakika kabisa.
Angalieni vizuri.
Kazi uhakika kwa mujibu wa sheria.
Mimi kuna kitu hapa nakiona.
Wewe utatuambia sasa hicho ulichokiona wewe.
Twende.
Mimi kuna kitu hapa nakiona.
Sawa, utatuambia wewe sasa.
Hussein. Ishua hapa hakuna kosa yoyote.
Neno kosa hapo hakuna tena la offside. Kama kutakuwepo kuna kosa jingine litakuwa la sheria namba 12, sio la sheria namba 11.
Naomba sheria namba 12. Sheria namba 12 hii hapa. Sawa. Kwa hiyo tumeondoka kwenye sheria namba 11, Tunaondoka.
Tunaondoka.
Hatuna interest na There is no offside offense in this scenario.
Tumebaki hakuna.
Hakuna hukumu ya offside hapa iliyotakiwa kutolewa kwa sababu Pacome Zouzoua hakunufaika kwa namna yoyote
Offside.
Kabisa kabisa.
mpaka ule mpira Ulipompita pamoja na Max Nzengeli.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Sasa tusome sheria namba 12 inatuambiaje?
Na labda kabla tujaenda 12. Kwanza nimpongeze Mkono kwa kuliona hili kufikia hapa.
Tulia. Tulia bwana. Tulia, una haraka. Tulia. Tulia. Sawa eh? Au unataka kupongeza mkono wa Max Nzengeli?
Hapana.
Tulia.
Mimi leo nampongeza kazi leo.
Tulia.
Kazi eh?
Leo saluni yake alomweka ile way, yuko vizuri.
Brother, show inatazamwa wananchi.
Yeah.
Oho. Hii show. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Twende kazi.
Fouls and misconduct. Kuna fouls zinazoadhibiwa kwa direct free kick na fouls zinazoadhibiwa kwa indirect free kick. Tasoma haraka haraka. Direct free kick. A direct free kick is awarded if a player commits any of the following offenses against an opponent in a manner considered by the referee to be careless.
Reckless.
Simon.
Reckless.
Simon, nani hayupo na sisi.
Nipo vizuri tu.
Reckless and using excessive force.
Using excessive force.
Safe.
Kila siku tunaziimba hizi.
Yeah.
Ndio.
Sawa? Kila siku tunaziimba.
Yeah. Oh.
Sasa
Hey.
tuangalie nani hii. Hizi za nani zinafahamika. Nina bana, leo muda unakimbia jamani.
Sana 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 sana.
Unakimbia sana. Show itakuwa fupi. If an offense involves contact, it is penalized by direct free kick. Yani kukishatokea mgusano.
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 Sitaki nisome hii, nitawachosha.
Yeah.
Tuangalie kinachofuata.
Yeah.
Kuna kitu mimi hapa ninacho. Ndio baada ya hapo hii clip itaendelea.
Okay.
Inayofuata inasema indirect free kick is awarded if a player plays in a dangerous manner. Impedes what? Impedes the progress of an opponent. Impedes the progress of an opponent. Manake nini? Hussein?
Labda nikwambie moja hapo. Kutokana na tukio hili.
Yeah.
Endapo yule Pacome baada ya kiki ya mpira kwenda kwa golikipa alimziwia huyu mpinzani wake ila asiweze kwenda kucheza kwa uharaka kwa ndugu yake, umeelewa? Na akapata faida ya kuweza kufunga hilo goli. Ila nataka sasa nizungumze kwa nini goli lilikubaliwa.
Kwanza subiri. Subiri. Tuangalie kwanza hii tukio. Hapa.
Hapo
Hapa. Yote tutakayoongea. Offside hatuna.
Hatuna offside.
Rushine hapa anadondokaje chini? Sio hapa. Hapo Rushine anakuja anataka kumchallenge Max. Umeona? Nini Hapa.
Hapo hapo.
Hapa. Hapa. Hapo. Kuna nini hapa?
Angalia mkono wa Pacome.
Una nini?
Eh?
Kafanya kamshika?
Angalia mkono wa Pacome.
Nauona.
Angalia mkono wa Rushine na nyuma. Mkono wa huyo beki wa Simba.
Kafanyaje?
Kafanyaje?
Angalia Pacome alivyofanya hapo.
Pacome kafanyaje?
Irudishe nyuma kidogo ili apate kuona vizuri kidogo. Hapo hapo. Wakati Rushine anakuja, Pacome alikuwa amekaa hivi. Alipofika Pacome kama amezunguka kidogo.
Baraka, Baraka, hebu naomba tuonekane kidogo. Nyanyuka. Nyanyuka. Haya. Wewe Wewe Pacome.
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 Sawa.
Wewe njoo kama unakuja huku.
Mimi hapana, mimi Arajiga.
Wewe ndo Arajiga.
Njoo Mbelwa. Njoo.
Mimi Rushine.
Wewe Rushine.
Wakati unakuja njoo. Umeniona? Sasa Njoo.
Sijaona. Sijaona. Hebu rudia tena.
Njoo. Wewe njoo.
Umeelewa? Kama Navara
Amegeuka.
Kugeuka kwa style lakini tayari kishamgusa kiaina.
Aha.
Kuna njia ambayo kuweza kumtoa mtu wanasema ni foul, technical foul.
Yes.
Ambayo kwa kuitazama hii foul kuna njia kubwa mno mpaka uhakikishe kama hili ni kosa.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Na hili kosa ukitazama kwa position ya mwamuzi.
Aha. Tunahama tena.
Nisikilize ili tuweze kuweka sawa zaidi.
Naomba
Hapo hapo yupo, hapo hapo sitoe sehemu alipo.
subiri basi, subiri. Si amevaa jezi ya blue?
Hiyo hapo nilikuwa nataka kuonesha.
Si jezi ya blue. Mwamuzi si ndio huyu? Haya.
Mtazame sehemu alipo, yupo nyuma ya mgongo wa wale wachezaji.
Ehe. Haya, ngoja tuwape wachezaji ambao wanamzuia nani hii mwamuzi. Sawa eh?
Yeah, sawa.
Sawa eh?
Umeelewa?
Yeah.
Ngoja eh? Sijamaliza bado. Nakuja hapa
Kapombe hapo.
hapa. Haya.
Asingekuwa na uono sahihi wa tukio. Asingekuwa na uono sahihi.
Kwa hiyo wewe ulipende. Okay.
Ila position yake ilikuwa natakiwa aje huku kwenye engo.
Unazungumzia hapa. Sasa ngoja, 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 ngoja. Tunamweka refari wetu
Nyuma hapo kidogo. Kabla ya kuingia kwenye angeweza kuwepo hapa,
hapa. Njoo mimi tu.
Kabla ya kuingia kwenye boksi.
hapa.
Sawa.
Aha.
Angeweza kuwepo hapa. Yaani haya maeneo yote haya hapa. Angeweza kuwa na angle view sahihi ya kuweza kuona.
Yeah, sahihi.
Angekuwa na uono sahihi wa kuweza kuona. Ila kutokana na spidi aliyotoka nayo kule, alichelewa kufika, hawezi kuliona lile, labda iwe ni VAR ndio ingeweza kumsaidia.
Okay.
Ila kwa pale hawezi kuona.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo
Kwa sababu alikuwa nyuma.
okay, hebu tu justify kwa sababu naona muda ushaanza kukimbia hapa.
Ndio.
Nini hatma ya hii tukio? Nini kilitakiwa hapa?
Hatima ya tukio hilo
Uamuzi gani ulitakiwa? Goli sahihi, tulitakiwa kutoa goli.
kutokana na kibinadamu, yani uwezo wa binadamu, pale ile goli sahihi.
Aha. Ndio.
Ila kama kungekuwepo na VAR, VAR ingengoja kuweza kusema enda katazame kwa kuweza kujiridhisha.
Aha. Mimi nataka utuambie kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa sheria, endapo sheria inasema goli halali ni lile ambalo halikuvunja sheria 17.
Sheria inaamuaje hapa? Sheria imevunjwa kidogo au haijavunjwa?
Hiyo ni technical foul, inategemea sasa kwa muono wa ule mwamuzi, kwa maoni yake lile kosa lilofanyika, je, lilikuwa na athari zaidi au lilikuwa halina athari?
Okay. Aha. Okay.
Kwa mujibu wa sheria namba 5.
Sawa. Ni Mbelwa.
Yes sir. Naam.
Contact ya Pacome na Rushine.
Ndio. Ndio.
Wewe mwamuzi unaamua nini?
Kama mimi ndo mwamuzi, tukio nimeliona, nimekaa sehemu sahihi,
Achana na umekaa hujakaa sehemu sahihi. Yeah.
kwa sababu nimeona. Maanake ni foul.
Omar?
Kwa mujibu wa sheria,
Okay.
hilo sio goli. Kwa mujibu wa sheria.
Kwa maana ya tukitizama sheria namba 12.
Kwa mujibu wa tukitazama sheria namba 12 indirect free kick.
Indirect free kick impedes the progress of an opponent. Aha.
Tukirudi sasa katika sheria namba 10.
Aha.
Kwenye sheria namba 10 tukirudi, ina maana hilo sio goli. Tukirudi kwenye sheria namba 10 sio goli, kwa sababu goli halali lazima wakati linafungwa isiwe imefanyika faulo ya aina yoyote.
Kwa nini? Kwa nini? Yoyote.
Kwa hiyo hapo
Hussein,
Ndio.
foul ipo haipo?
Kosa lipo kwa sababu kuna mgusano.
Aliyecheza foul nani?
Aliyecheza faulo.
Ah.
Sasa pale kuna kitu kinaitwa consideration. Utaratibu wa kosa.
What do we consider?
Nisikilize, taratibu za kosa. Ili uweze kutazama kosa kwa usahihi, tazama nani alikuwa na umiliki mpira.
Sawa.
Si tumeelewana?
Sawa. Alikuwa anamiliki Max Nzengeli.
La pili, Max Nzengeli.
Sawa.
Na mpira ulikuwa upo wapi?
Akaucheza goalkeeper akauzuia.
Nisikilize basi. Akauziwia.
Rebounds imeenda kwa
Imeenda kwa Pacome.
okay.
Sawa.
Sawa.
Wakati inakuja kwa mujibu wa taratibu kisoka, kwa wale ambao walisoma swala la coaches, wanasema kuna board shape.
Aha. Ndio.
Unatengeneza shape kwa ajili ya kuweza kuumiliki mpira wako.
Sawa.
Yule alipotengeneza shape ile aliitengeneza kabla huyu Pacome ili ipatikane kumziwia huyu.
Nani? Kwa hiyo alitengeneza shape Kwa ajili ya kumzuia.
Kisoka kumzuia. Umeelewa?
Hiyo ndio tunasema infringement of the law.
Ndio kosa Of the law.
So tuna conclude kwa kusema hivi kwamba there was an infringement iliyofanywa na Pacome kumzuia Rushine asiweze kumfikia Max Nzengeli na hatimaye Rushine anadondoka chini, Pacome anapokea mpira akiwa peke yake.
Pacome asiweze Ipo sahihi.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba this was supposed to be a foul and not offside. Sasa tuishie kumpigia makofi Mohamed Mkono, maamuzi yake yalikuwa sahihi.
Sahihi. Na ndio maana nikasema Mohamed Mkono is very
Kabisa kabisa.
Mpenzi mtazamaji, kwa kweli muda umekimbia sana, lakini nilisema tutakuja kumaliza utata wa hili goli.
big Mkono.
Kwa ujumla hapa tumekubaliana kwamba kulikuwepo na uvunjifu wa sheria na hivyo goli hili lilitakiwa likataliwe kwa kosa ya obstruction, watu wengi wamezuia kusema, but all in all ni impedes the progress of an opponent, ndiyo kosa ambalo lilikuwepo hapa. Shukrani za dhati kabisa kwa wadhamini wa show yetu leo, Africa's Company Limited, kwa kutuunga mkono tena katika show ya leo, na hadi Alhamisi ijayo niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, na niwashukuru sana kwa kweli, niliwaweka on hold, lakini ndio hivyo tena, jibu sahihi limeshapatikana. Asanteni sana, hadi wakati mwingine.
Naam, usiku mwema.